Nzuri, jinsi ya kutimiza maono. Na sitarudilia mambo mingi, napenda kusonga mbele. Tunasema kwa kutimiza maono kunahitaji mambo matatu kubwa. Pointi la kwanza, inahitaji kwanza mtu aitwe. Pointi la pili, inahitaji mtu apewe maono. Na pointi ya tatu, lazima mtu aandaliwe kwa ajili ya kutimiza yale maono. Na tumeona tayari pointi ya kwanza kuhusu mwito. Tukasema sorry, mwito ni mtu ameitwa tu. Tukaonesha aina nne ya mwito. Tukasema Mungu anaita, shetani anaita, mtu anaita mtu, na mtu anajiita binafsi. Lakini tukasema kazi ya Mungu ina haja ya mtu mmoja, mtu aliyeitwa na Mungu. Sasa leo tunataka kuingia pointi ya pili, maono. Na katika pointi hii tutajaribu kuongea karibu mambo mbili kubwa. Maono ni nini? Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ndogo tutaongelea ni wakati gani mtu anapewa maono. Na pointi ya tatu kubwa, maono inatimizwa na kina nani? Basi pasipo kuchelewa, tutachukua Biblia yetu takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mlango wake ndogo wa kwanza. First Samuel chapter 16 verse 1. 1 Samuel chapitre 16 verset 1. Sasa tutaenda kusoma Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mlango wake wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki wana wa Israeli, asiwamiliki wa Israeli? Jaza pembe yako ya mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko tumetoka kusoma katika kitabu ya Samueli wa kwanza sura yake ya 16. Kusudi andiko upate kuielewa vizuri, nitarudia mstari wa 15 au mpaka mstari wa 9, 10 sura yake kusudi uelewe. Israeli ilipotaka mfalme walikataa kuongozwa na Mungu. Waliona mataifa yote ina wafalme wanaonekana na macho, lakini wao hawana mfalme anaonekana na macho. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wanaongozwa kiteokrasia, Mungu ndio alikuwa anawaongoza. Lakini mataifa mengine ilikuwa yanaongozwa na watu wanaonekana na macho. Kwa hiyo Waisraeli wakasema wanataka nao mfalme anaonekana na macho. Hata Samueli alikataa, lakini mwisho ya siku Mungu akamwambia Samueli, uache waruhusu wachukue mfalme. Si mimi, si wewe wanaukataa, ni mimi wananikataa. Na mwisho ya siku Mungu ndio akamwambia Nabii Samueli, kesho utapokea mtu wa aina hii. Huyu mtu atakuwa hivi, atakuwa na tatizo fulani. Huyo mtu ndio mimi nimemchagua kuwa mfalme katika taifa ya Israeli. Kwa hiyo huyu mtu hata yeye hakuwa anajua kwamba amechaguliwa, ameappointiwa. Na kwa nini Mungu ndio anafanya taifa ya Israeli? Ni maono ya Mungu, si maono ya Samueli, si maono ya yule anayechaguliwa. Mungu ndio aliongea na Ibrahimu akamwambia, toka kwenu, nitaenda kufanya kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo tunapoongelea maono ni kitu ya Mungu, vision ni mzigo Mungu anapeana kwa mtu. Na ndio maana hakuna maono ya mtu, maono ni ya Mungu. Yeyote iko na maono hapa duniani, kwa amepewa hiyo mzigo na nani? Na Mungu. Kuna tofauti ya malengo na maono. Naweza kuwa na malengo ya kununua gari, hiyo si maono.
Naweza kuwa na malengo ya kujenga nyumba, hiyo si maono. Lakini maono ni mzigo mtu amepewa na Mungu. Maono ya Mungu, Mungu amemtoa Ibrahimu kwao kwamba ende kufanya yake taifa, kwa sababu dunia nzima watu hawakuwa na Mungu, walikuwa na miungu, na alitaka kuwe na taifa yenye itamwabudu yeye, itamtumikia yeye, na kupitia taifa ndio mataifa ingine ipate kumjua Mungu. Pole pole mpaka ilifika wakati wa Musa, Mungu akawatoa wana Israeli Musa, Misri. Kwa hiyo hata Musa haikuwa maono ya Musa, ilikuwa maono tu ya Mungu. Na Musa akawatoa wakafika mpaka katika hiyo nchi. Lakini walipofika kwa hiyo nchi ndio wanataka kuwa na mfalme anaonekana. Mungu akamwappoint mtu kwa jina yake anaitwa Samuel. So akamappoint mtu kwa jina anaitwa mfalme wa kwanza wa taifa Israeli, Sauli. Na alipomweka kuwa mfalme, unajua Mungu aonekane, Mungu ni roho. Lakini tunamuona Mungu, nikwambia ana jina 32. Lakini jina kubwa jina ya kwanza ya Mungu kupita majina yote, Yohana 1:1. Mwanzo alikuwa neno. Neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo kama tunataka kumuona Mungu, tunamuona Mungu kupitia neno yake. Na kanisa yote hawafundishi neno ya Mungu, hawana Mungu. Na mahali pote tena wanaongelea maneno ya Mungu bila kuongea kusoma neno ya Mungu, elewa hiyo sehemu hakuna Mungu. Tunamuona Mungu kupitia neno yake. Na kama mtu anataka kwenda na Mungu vizuri, lazima awe mtu anaheshimu neno la Mungu. Na Sauli alipopita mfalme, Mungu akampatia Sauli maagizo. Lakini kabla kwanza kupewa maagizo, Israeli walikuwa wanapigana, Wafilistini walikuwa kuwavamia Waisraeli. Na Waisraeli hawakuwa wanapigana vita pasipo kumuuliza Mungu. Na kwa kumuuliza Mungu ilikuwa ni kazi ya nabii au kuhani, ndio wanaenda kuuliza wapigana. Na Sauli walipoenda kuuliza Mungu, nabii Samueli akachelewa, hajatokea. Na alipoona watu wanaanza kumtoroka, Biblia inasema Mfalme Sauli yeye mwenyewe akajenga madhabahu na akapenda kumuuliza Mungu. Japo kazi ya kujenga madhabahu haikuwa kazi ya wafalme, ilikuwa kazi ya manabii na makuhani. Kwa hiyo Sauli akatumika kinyume na upako ile alipakwa. Na ndio tunasema lazima ujue unaitiwa nini. Unaweza kufanya kitu nzuri, lakini haukuitiwa kufanya kitu kama hiyo. Na Mungu akamwambia, wakati Samueli alifika anamkuta tayari Sauli amejenga madhabahu anatoa dhabihu. Akamwambia, umefanya nini? Niliona sema watu walinikimbia. Na acha nikwambie, afadhali watu wakutoroke, lakini Mungu asikutoroke. Afadhali marafiki wakutoroke, lakini Mungu asikutoroke. Hakikisha kwa maisha yako ukiwa hapa duniani, afadhali watu wote wakuache, lakini hakikisha mtu peke yake asikuache, ni Mungu. Sasa hiyo ilikuwa kosa ya kwanza, ameenda kinyume na neno ya Mungu. Sasa kosa ya pili, Mungu akamwambia Samueli, uende umwambie Sauli kwamba nakumbuka dhambi Amaleki ilifanyia taifa ya Israeli. Wakati taifa ya Israeli wanatoka Misri na Musa wakielekea Kanaani, Amaleki wakawafungia njia. Kwa hiyo wako unawazuia wasifike kwa destiny. Na hiyo ni picha, sisi tunapookoka tuna destiny, tunaenda mbinguni, lakini pia tunabarikiwa. Lakini tukiwa naenda kwa destiny yetu, Amaleki ni picha ya shetani, inatufungia njia. Haitaki tufike kule Mungu anataka tufike. Kwa hiyo inataka kutuzuia tufikie makusudi na mapenzi ya Mungu. Na Mungu akamwambia sasa mfalme, akamwambia Samuel, nimekumbuka mazambi, makosa ya Amaleki. Asaenda kumwambia mfalme Sauli achukue wanajeshi, ende kupiga Amaleki, awaue wote, mwanamke, mwanaume, mfalme, ng'ombe, kila kitu, na wateketeze kila kitu. Hiyo ndio neno ya Mungu. Na neno ya Mungu ni kweli na ni amina. Na ukifanya tu kinyume ya neno ya Mungu mara moja umefanya dhambi. Mungu akikwambia kesho ufunge bila kula bila kunywa, na ukila kesho na ukinywa, Umefanya tayari dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na neno ya Mungu tu. Basi Sauli akachukua wanajeshi akenda kupiga Amaleki. Kweli akawapiga, akawaua, lakini akafanya kitu kinyume na neno ya Mungu. Alipoona kuna ng'ombe nzuri, kondoo nzuri, wanyama wazuri, kweli vitu yote vizuri, akaviprotect, akali mpaka akaprotect wasichana wazuri, mpaka mfalme Agagi, mfalme wa Amaleki, hakumua. Kwa hiyo akaua vitu yote vibaya, vinyonge, na akaacha vitu yote vizuri, akaja nao katika taifa ya Israeli. Vita kweli amepigana, kushinda ameshinda, isipokuwa tu akufanya 100% ya vile aliambiwa na Mungu. Mungu aliambia ateketeze vitu, na Mungu alikuwa anajua kuna ng'ombe nzuri, kuna kondoo nzuri, kuna wanawake wazuri, kuna mfalme ni mzuri Agagi. Yakawaprotect. Alipofika nyumbani tu kutoka kwa vita, ndio Mungu akasema, akamwambia Nabii Samueli, ninasikitika kumfanya Saul kuwa mfalme wa taifa yangu. Basi akaya akukata kudumu kukaa katika neno langu, kwa hivyo mimi namkataa. Angalia, aliyechagua Saul si Samueli, aliyechagua Saul si wa Israeli, ni Mungu. Lakini huyu kwa sababu hakudumu katika kuneno ya Mungu, Mungu anamkataa. Na Biblia sasa imeandikwa kusudi ikuwe mafundisho kwetu. Hata kama Mungu ndio ametuchagua, ametupatia utumishi, ametupatia vipaji, ametupatia maono, lakini kama hatutadumu kukaa katika neno la Mungu na kufanya sawa sawa na neno ya Mungu, ni rahisi sana tukataliwa. Sasa Biblia inasema wakati Mungu alimkataa Saul, lakini Mungu anamkataa bado Saul anaendelea kuwa mfalme wa taifa ya Israeli. Na mara mingi inatudanganya sisi watumishi wa Mungu. Mungu anaweza kukataa na bado ukiombea watu na miujiza ikafanyika, inafanyika. Kwa sababu baada ya Mungu kumkataa Saul, sikiliza, Mungu alimkataa Saul akiwa kwa ufalme tu na miaka 8 kwa ufalme. Lakini Saul alikuwa mfalme kwa taifa ya Israeli mpaka miaka 40. Kwa hiyo anaendelea kuwa mfalme miaka 32 na Mungu alishamkataa. Na kuwa mfalme kwa taifa ya Israeli ilihitaji kuwa mwanajeshi, na bado anaendelea kupigana vita na anashinda. Na kuna watu wengi wa Mungu walianza na Mungu vizuri, lakini kwa njia moja na njia nyingine waliasi maneno ya Mungu, wakaanza kufanya vitu vituko kinyume na neno ya Mungu, lakini bado wanahubiri vizuri na watu wanaokoka, bado wanaombea watu na watu wanapona, bado wanafanya miujiza. Na ndio Paulo alikuwa anasema, naogopa kisha kuhubiria wengine, siku ya mwisho mimi nikataliwe, niwe bridge, niwe daraja ya kuvusha wengine. Tunajua tuko na Mungu wakati bado kila siku tunafanya mambo sawa na neno ya Mungu. Na ukiwa mtumishi wa Mungu na unajikuta katika safari huko unafanya kweli, unahubiri kweli, unaimba kweli, unaombea watu kweli, unasimamia kanisa, lakini mambo mingi huko unaifanya kinyume na neno ya Mungu. Ninakusihi sana, rekebisha maisha yako, uitengeneze. Usijikute umekataliwa kitambo, lakini unadanganywa na karama kwamba unahubiri vizuri, kwamba unaimba vizuri, kwamba unaombea watu vizuri, kwamba miujiza inafanyika, kwamba kanisa yako watu wamejaa. Na sasa kwa Mungu tayari Samuel alikuwa Saul alikuwa amekataliwa. Lakini kitu ilikuwa inamuuma nabii Samuel kwamba huyu mtu Mungu amemkataa, lakini bado yeye ndio mfalme wa taifa ya Israeli. Samuel akaendelea kulia, sasa mpaka lini mtu ataendelea kutawala, kuongoza taifa ya Israeli yenye haiko yake? Ni maono ya Mungu. Maono si ya mtu, ni mzigo Mungu ameweka ndani ya mtu. Na ni makosa sana watumishi wa Mungu, hii ni maono yangu. Hapana, maono ni ya Mungu. Mungu ndio anapeana watu mzigo, maono anaweka mzigo ndani ya mtu. Na Biblia inasema wakati sasa Samuel alikuwa anaendelea kulia, Kwamba huyu mtu muovu, huyu mtu ameenda kinyume na neno ya Mungu, bado anaendelea kutawala watu wa Mungu, japo watu wa Mungu wanatawaliwa kulingana sawasawa na neno ya Mungu. Na dunia hii kisasa hii, kuna watu wengi wanasimamia watu wa Mungu, lakini wao maisha yao haiishi na haifanyi sawasawa na neno ya Mungu, na ni hatari na ni mbaya. Na ukiwa kwa mfumo wa Biblia inasema uko kiongozi kipofu usiofaa, unapotosha watu. Tunahitaji kusimamia watu sawasawa na neno ya Mungu, na sisi wenyewe kuamua kuishi sawasawa na neno ya Mungu. Sasa ndio Mungu akamwambia Samueli, mpaka lini utaendelea kulia kwa ajili ya Saul? Nilimkataa kitambo, lakini sasa wewe unaona kwa sababu anaendelea kuongoza na kuumiza, na kuambia enda kwa nyumba ya Jesse Bethlehem, nimeona mtu mwenye moyo wake uko sawasawa na moyo wangu, na huyu mtu wendo mpake mafuta, atatawala watu wangu na atatimiza makusudi yangu. Na kwa hivyo naruka mambo mingi. Samuel akenda Bethlehem. Sasa huyu mtu wa kwanza alipatikana ni Mbenjamini. Mungu akaona kulikuwa mistake. Mbenjamini hahitaji kuwa mfalme. Inahitaji mtu anahitaji kupewa maono ya Mungu, lazima akuwe mtu wa Bethlehem. Na ndio mtu mwenye anaweza akatimiza makusudi ya Mungu. Kwa nini anatolewa mtu wa Benjamini, anachukuliwa mtu wa Bethlehem? Bethlehem ina maana mbili. Maana ya Bet ni kusema nyumba, Lehem ni kusema mkate. Kwa hivyo nyumba ya mkate. Na watu wa nyumba ya mkate ndio wanaweza wakatimize maono ya Mungu. Maana yake ni, na ndio maana Yesu naye alipasha tu kuzaliwa Bethlehem, nyumba ya mkate. Na Yesu naye alikuwa na vision, alipewa maono na mbingu. Mungu katika kitabu ya Isaya 6 alisema, nani tumtume duniani kuokoa wanadamu? Kwa hiyo haikuwa maono ya Yesu, ilikuwa maono ya Mungu. Lakini mbingu ikaona wa kwanza aliyepewa maono ya kuongoza taifa ya Israeli, Benjamini, alifeli. Lakini wa pili aliyepewa alifanikiwa, alikuwa Bethlehem. Kwa hiyo wakaona huyu mtu huyu wa kimwili alisaidia kuongoza Bethlehem Israeli kwa njia nzuri, lazima pia wa kiroho atokee Bethlehem, nyumba ya mkate. Inamaanisha nini? Na kama sisi tunataka kutimiza maono Mungu ametupatia, lazima tuwe watu wa Bethlehem. Bet ni kusema nyumba, Lehem ni kusema mkate. Inamaanisha nini katika Agano Jipya? Wakorinto wa kwanza 3:16, Biblia inasema, Paulo anawaambia Wakorinto, hamjui ya kuwa sisi ndio nyumba ya Mungu. Mwanadamu yote ameumbwa na Mungu ni bet, sisi ni nyumba. Iwe mwanadamu wa Marekani, iwe mwanadamu wa Asia, iwe mwanadamu wa Europa, iwe mwanadamu wa Asia, iwe mwanadamu wa Afrika, iwe mwanadamu wa Oceania, sisi wote ni bet. Lakini kusudi tuweze kuongoza mambo ya Mungu vizuri, lazima ndani yetu sisi upewe mkate. Na mkate sisi hatutapata mkate wa kimwili, mkate wa kiroho, neno ya Mungu. Watu wenyewe wanaweza kutimiza maono ya Mungu. Mtu ni bet, nyumba. Lakini kusudi tutimize maono ya Mungu, tunahitaji ndani yetu kuwa na mkate na neno ya Mungu, kuishi na kufanya sawa sawa na neno. Ndio maana Saul alifeli, alikuwa bet, ni mtu, lakini mwenye aishi na kufanya sawa sawa na neno ya Mungu. Asa Mungu akamtuma Samuel, akenda kumpaka mafuta. Nasikilize vizuri. Alipofika kwa Yesu akamwambia, ita watoto yake wote, lakini aliyesaulika peke yake kwa watoto 8 ni mtu anaitwa jina yake Saul. Unajua kama mzazi wako amekusahau, nani mwingine anaweza kukujali? Kwa hiyo ilionekana hana maana, hafai, haqualify. Na watu wengi, Saul Alipoitwa, alipotaka kurudia kwao, kwa sababu kwao alikuwa na heshima, amesoma, ni profesa wa chuo ya Biblia. Mungu akamwita ende kwa mataifa kwenye hana qualification yote. Yesu akazaliwa katika familia maskini. Na haijalishi umetokana na background ya aina gani, haijalishi kuwezekana ukusoma. Daudi hakusoma. Daudi alikuwa na kazi ya kuchunga mifugo. Daudi kwa picha ya kibinadamu alikataliwa na baba yake, na kuthibitisha alikataliwa wakati nabii Samuel alikuja akamwambia ita watoto wako, yeye hakuitwa. Na mbatiko kuthibitishwa alikataliwa. Kazi Daudi alipewa akiwa mtoto mdogo kuanzia miaka 10 ni kazi inahitaji kupewa mtu mzima, kwenda kuchunga kondoo 20 mahali kuna simba, kuna dubu. Kwa hiyo ilikuwa ni kusacrifice maisha ya mtoto. Lakini hata hivyo Mungu, huyo mtu mwenyewe alimuona hana maana, kwa Mungu alikuwa na maana. Na inaweza kuwezekana background yako kusoma, inaweza kuwezekana unatokana na familia maskini, inaweza kutoka ukijaribu kuangalia kipicha ya binadamu unaona kabisa huko chochote, lakini Mungu huchagua kitu kisicho chochote kwa kuweza kukivichanganya hiyo vitu vilivyo vinavyoona vina maana, vinaofaa. Na Daudi alipochaguliwa kuongoza taifa ya Israeli, kwa hiyo maono si yake, maono ni ya Mungu. Na Daudi hakuwa na sifa kwa kuwa mfalme katika taifa ya Israeli ilihitaji sifa tatu, na hiyo sifa zote tatu Daudi hakuwa nayo. Na najua wewe hauna sifa yoyote, lakini sifa sisi tuko nao peke yake ni neema ya Bwana, ni by grace of God. Wa mimi kufundisha vile niko nawafundisha ni neema ya Bwana. Kwa kuwa mtumishi wa Bwana ni neema, sikuwa na sifa yoyote. Sifa ya kwanza kwa kuwa mfalme katika taifa ya Israeli ilihitaji awe mtoto wa mfalme, na Daudi hakuwa mtoto wa mfalme Sauli, kwa hiyo asingefaa. Kitabu ya sheria ile Mungu alimpatia Musa ilikuwa nasema kama mfalme atakufa na watoto yake wote pia wakufe, atakayeongoza nchi ilipasha kuwa mkuu wa majeshi, na aliyekuwa mkuu wa majeshi si Daudi, ilikuwa Abneri. Na utaona Daudi baada ya Saul kufa, utakuta Abneri aling'ang'ana na madaraka akiwa anashimika watoto wa Saul, kwa hiyo anaonekana kama mfalme. Na sheria ilikuwa inasema pia kama mfalme atakufa na familia yake yote, na mkuu wa majeshi pia naye auawe kwa vita, waliopasha kuongoza nchi ni waamuzi, judges. Na ndio nakuta kitabu ya waamuzi wakina Samson, wale wamesomea sheria, kwa hiyo wana haki ya kuweza kuongoza nchi. Sasa Daudi hakwenda nursery school, Daudi hakwenda primary school, Daudi hakwenda secondary school, kwa hiyo hasingekuwa chochote, lakini Mungu amempa maono, Mungu amemuita, Mungu amemchagua. Na wewe hauna sifa yoyote, hauna qualification yoyote, lakini kama Bwana amekuchagua, amekuappoint na amekupa maono, mzigo, Bwana ataikamilisha. Sasa tutaenda kuona Saul alifeli na maono ya Mungu, lakini tuone Daudi sasa, huyu amepewa maono. Nini ilitokea kwa Daudi na maono ile alipewa na Mungu? Tutaenda kusoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mlango wake wa 10 na mlango wake wa 36. Act 13:36. Actes des Apôtres 13:36. Nasema tunaenda kusoma kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mlango wake wa 36. Biblia inasema, kwa maana Daudi akishalitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu ni wakati Paulo wanafanya sasa safari yao ya kwanza Anaanza kufanya safari yao ya kwanza ya Injili. Walipokuwa katika kanisa ya Antiokia na Barnaba, na Roho Mtakatifu kasema mnitengee Paulo na Barnaba kwa kazi niliyoitwa. Kwa hiyo wanapewa mission, wanapewa vision, na maono yao ilikuwa waende kwa mataifa. Na walipotoka Antiokia, walipoenda kwa mataifa, mji wa kwanza walipotaka kule mahali pa kwa kuhubiri, wakakuta Wayahudi kule. Sasa walipokuta Wayahudi, kwa hiyo wanataka kuwatambulisha Yesu, lakini inahitaji waanze na historia vile taifa Israeli ilianza. Mungu akamwita Ibrahimu, Ibrahimu aka Isaka, Isaka Yakobo, kusudi wawaelewe. Na ndio nakwambia kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kujua historia ya Biblia. Kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kujua jiografia ya Biblia. Kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji kujua mazingira ya Biblia, environment. Ndio kiroho unataka kuimaanisha nini? Lakini ukichukua tu andiko mara moja bila kuongelea historia inakosa foundation, msingi. Sasa wakiwa nawaelezea taratibu vile Mungu alimuita Ibrahimu, Ibrahimu akatoka kwao, vile Isaka akazaliwa, Isaka Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12, kati ya watoto 12 Yuda, Yuda vile akamzaa, akazaa mpaka Yuda akazaa watoto tatu, akazaa Onan, akazaa Shela, akazaa na Eri. Na vile walizaliwa mpaka vile Daudi alizaliwa kufika kuwa mfalme. Biblia inasema hasa Paul, Mtume Paulo akiwa anaelezea historia ya Biblia. Sasa Daudi alipochaguliwa mfalme akatumikia makusudi ya Mungu. Kwa hiyo akatimiza makusudi yote ya Mungu. Kwa hiyo Daudi alipofika mfalme alipakwa mafuta ya kuwa mfalme. Na Mungu kama alipaka Daudi kuwa mfalme alikuwa na sababu, alitaka afanye hiki na hiki na hiki na hiki. Na Daudi alipofika kuwa mfalme, elewa, Mungu alipotaka Saul akuwe mfalme, Mungu alitaka afanye hiki na hiki na hiki. Lakini Saul alipofika mfalme hakufanya kile Mungu alitaka afanye. Na Mungu anapotaka tuwe wachungaji wa makanisa, anatuweka, anataka tufanye hiki na hiki na hiki. Lakini kwa bahati mbaya, sisi tunapokuwa wachungaji, tunapokuwa mitume, tunafanya kile mingi kwa ajili ya faida yetu mwenyewe. Sasa ndio Biblia inasema Daudi alipokuwa mfalme akatimiza makusudi yote. Ndio maana Mungu alisema nimepata mtu mwenye moyo wake ilikuwa sawasawa na moyo wangu. Kwa kile chochote Mungu alitaka akitimize kwa taifa ya Israeli kupitia Daudi, Mungu alifanya nini? Alikitimiza. Kwa hiyo baada ya kutimiza makusudi ya Mungu, ndio Daudi aliweza kulala au aliweza kufa. Na ni maombi yangu usiku na mchana nisife pasipo kutimiza makusudi ya Mungu. Vision. Itakuwa balaa sana umekufa, umekosa kutimiza kile Mungu alitaka utimize. Alikupa maono, alikupa mzigo kwamba unahitaji kufanya hiki na hiki na hiki, lakini wewe unakufa pasipo kutimiza kile kitu Mungu alitaka. Na utakuwa na masababu mingi, lakini siku ya mwisho hawatakuelewa. So nakwambia maono ndio mtaji, na ukifeli jina yako ni mjinga. Tulipewa sisi wote maono, tuna mzigo ile Bwana ameweka ndani yetu, tuna maono ile tuonesha, na ndio dira, ndio kitu kinamwelekeza mwisho mtu. Na Mungu alipotaka Daudi akuwe mfalme afanye nini? Alitaka Daudi afanye mambo tatu. Na haya mambo yote tatu Mungu alitaka Daudi ayatimize. Daudi aliitimiza. Na Mungu anapokuita kuna mambo anataka uitimize kwa ajili ya ufalme wake. Kitu ya kwanza, Daudi aliposhimikwa mfalme, utakuta sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa nje ya taifa ya Israeli. Na ukasoma Samueli wa pili sura ya 6. Jambo ya kwanza, Daudi akajua yeye hakuwa mtoto wa mfalme. Kwa hiyo kuwa mfalme ni Mungu alisababisha akuwe mfalme. Daudi akajua yeye hakuwa mkubwa wa majeshi, aliyesababisha akuwe mfalme ni Mungu. Namba 3, akajua yeye hakuwa msomi, mwamuzi. Kama iko pale ni Mungu amefanya awe pale. Na kama tuko hapa ni kwa neema yake tu.
Sasa akaona kitu ya kwanza inahitaji afanye, lazima awarudishie hawa watu Mungu arudie katikati yao. Akafanya kila njia na kila mbinu kwenda kurudisha sanduku ya agano ya Mungu. Na nilikuwa naongea, tuliongea katika mwito, hata kama alifanya makosa ya kukamata rafiki yake kubeba sanduku ya agano, lakini kulikuwa uzuri mmoja, aliwarejeshea wana Israeli, taifa ya Israeli, sanduku ya agano ya Mungu. Na kuwarejeshea wana wa Israeli sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa ni kuwarejeshea Waisraeli Mungu. Kwa sababu sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa inamwakilisha Mungu. Na ndio nilikwambia mahali pote sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa katika taifa ya Israeli, hiyo mji ilipewa jina ya pili katika kitabu ya Ezekieli 48:35. Hiyo mji iliitwa Jehova Shama, Mungu yuko hapo. Na Mungu anapotuita sisi watumishi wake, jambo la kwanza Mungu anataka kwa watumishi wa Mungu mahali pote wanaenda, mahali pote wanatumwa, ni kuweza kuwarejeshea watu Mungu. Kama umetumwa Marekani, umetumwa Ulaya, umetumwa Asia, umetumwa bara la Afrika, umetumwa Oceania, umetumwa Australia, umetumwa New Zealand, kitu ya kwanza Mungu anafurahia. Na ndio maana Biblia inasema mbinguni malaika ifurahie mtu amepata kazi. Mbinguni malaika ifurahie mtu amepata promotion. Mbinguni malaika ifurahie kusikia mtu ameenda Ulaya. Lakini mbinguni wa malaika wanafurahi kusikia mtu mmoja amefanya nini? Ametubu. Sasa mtu anapotubu kunafanyika mambo ine mara moja. Ukishatubu Mungu anakusamehe. Namba 2, kisha kusamehewa, damu ya Yesu inakuosha. Namba 3, kisha damu ya Yesu kukuosha, kitu ya tatu, mara moja unapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sanduku ya agano inakuja kukaa kwako. Biblia sasa tujue kwamba sisi ni nyumba ya Mungu na Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Tukishawapa watu Mungu, watu wakiwa na Mungu ndani yao, miujiza inakuja, uponyaji inakuja, ufungulivu inakuja, baraka inakuja. Lakini kanisa ya leo haipigane na watumishi wa leo hawapigane sana kuwapatia watu sanduku ya agano, Roho wa Mungu. Inapambana watu wapate miujiza, wapate kazi, wapate biashara, wainuliwe, wafanikiwe bila Mungu. Lakini ukimpa mtu Mungu anapewa vitu vyote. Lakini ukimpa mtu kazi bila Mungu, hata kesho kazi itafanya nini? Itaondoka. Kwa hiyo jukumu ya kwanza ya mtumishi wa Mungu ni kama Daudi, tunapopewa maono ya Mungu, vision ya Mungu na lengo kubwa ya Mungu baada ya wanadamu kudanganywa kwa bustani ya Edeni na Roho Mtakatifu kutoka ndani ya binadamu, kazi ya kwanza na kusudi ya kwanza ya Mungu, kwa sababu mtu wa kwanza Adamu na Hawa walikuwa na sanduku ya agano ndani yao, walikuwa na roho ya Mungu. Na Mungu kusudi yake ya kwanza, hata Yesu alipokuja hapa duniani, alipofanya kazi akawaambia wanafunzi, ni muhimu niende, kama sitaenda hamtapokea sanduku ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu, ndio kitu wa maana na msingi kwa maisha ya mtu kwanza, kupita kazi, kupita biashara. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 4:24 Biblia inasema Mungu ni roho, na sharti wanaomwabudu Mungu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo Daudi alitimiza ile kusudi ya kwanza, akarudisha sanduku ya agano. Na pale Mungu amekuweka, kwa hiyo mji Mungu amekuweka, kwa hiyo nchi Mungu amekuweka, kwa hiyo mtaa Mungu amekuweka, mahali pale unaenda, Mungu anataka jukumu yako ya kwanza kubwa kupita yote ni watu wapokee sanduku ya agano, sanduku irudie ndani yao, wapokee Roho Mtakatifu ya Bwana. Lakini kazi ya pili Daudi alifanya, na ndio Mungu anasema nimepata mtu mwenye moyo wake iko sawasawa na moyo wangu. Na kama unataka kuwa na moyo wa Mungu, hakikisha watu wanapata Mungu ndani ya maisha yao. Bila Mungu bure. Watu wakipata kazi bila Mungu bure, siku ya mwisho wanaenda motoni. Watu wakipata promotion bila Roho wa Mungu bure. Kitu ya kwanza tunapiganisha katika ulimwengu ni watu kupokea Roho wa Mungu, watu watengeneze. Na ndio utakuta wahubiri wale wote wa kimataifa wale walitumwa na Mungu Kuanzia Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo, Paulo, Petro, walipokuwa nasimama mara ya kwanza kuanza kufanya kazi ya Mungu, walikuwa wanawaambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. So mtu anapotubu mbingu inamsamehe. Mtu anapotubu damu ya Yesu inamuosha. Mtu anapotubu anapokea Roho Mtakatifu. Mtu anapotubu mbinguni wa malaika wanafurahi. Kwa sababu mtu mmoja anakubalika na kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini pointi ya pili Daudi alifanya, anasikiliza vizuri. Daudi baada ya kurudisha sanduku ya agano, Waisraeli walikuwa na Mungu, lakini Biblia inasema walikuwa na maadui wengi, walizingirwa na maadui. Na hata mpaka kwa sasa utaenda kukuta taifa ya Israeli inazingirwa na maadui. Na Biblia inasema Daudi akapiganisha maadui wote na akaifanya taifa ya Israeli kuwa na amani. Na Paulo, sisi ndio Paulo anasema sisi ndio Waisraeli wa kweli wa kiroho. Tunapookoka tunapata sanduku ya agano ndani yetu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu. Lakini kunakuwa jambo ya pili, hata tuna Roho Mtakatifu, tuna Mungu ndani yetu. Sisi Waisraeli wa kiroho tuna maadui wengi. Adui wa kwanza, pepo ya umaskini, magonjwa. Na kama kuna watu wana shida mingi hapa duniani ni Wakristo wale wameokoka, wana roho wa Mungu, wanaabudu Mungu katika roho na kweli. Wana maadui wengi kwa sababu shetani, mtu anapokuwa na roho wa Mungu anageuka kuwa adui wa shetani. Na sasa viongozi watumishi wa Mungu wakishapatia watu Mungu, ndio wanapita katika hatua ya pili. Hao watu wa Mungu kwa sababu wanazingirwa na maadui, maadui ya utasa, wanazingirwa na maadui, maadui kutokuoa na kuolewa, wanazingirwa na maadui ukosefu wa kazi, wanazingirwa na maadui ugomvi katika ndoa, wanazingirwa na maadui wa aina mingi. Mtumishi wa Mungu atapita katika hatua ya pili kupiganisha maadui wote kusudi watu wa Mungu wakuwe na amani. Adui ya maskini atoke, adui ya ukosefu wa kazi atoke, adui ya kukosa kuzaa atoke, adui ya kukosa ndoa atoke, adui wa hiyo hiyo atoke, na watu wa Mungu wakuwe na amani. Kwa sababu jina ya moja ya Mungu anaitwa Shalom, Mungu wa amani. Mungu ametuita kuwa kwa amani. Bila amani hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo number one, kwanza tupokeze watu Roho Mtakatifu wamjue Mungu. Mungu akwe ndani yao. Namba 2, wakishampata Mungu wapate sasa wokovu ya kiuchumi, wapate wokovu ya kiafya, wapate wokovu ya kifamilia. Lakini wokovu ya kwanza mtu anahitaji kuipata ni wokovu wa kiroho. Roho ya mtu ikombolewe kutoka dhambi. Na namba 3, kitu ya tatu Daudi alifanya, nisikilize vizuri, baada ya kuwarejeshea Mungu. Namba 2, baada ya kupigana na maadui, na hii ndio kitu watumishi wa Mungu sana wafanye. Mungu anapotuletea watu wanaokoka, unakuta mmoja yuko maskini bila kazi, mateso. Mtumishi wa Mungu sasa lazima amuite, amsongeze, aongee naye na atafute ni njia gani huyu mtu anahitaji kusaidika. Kanisa inakuja kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu, kutoa maisha ya watu chini wapeleka juu, kutoa maisha ya watu magonjwa wapeleka juu, kutoa maisha ya watu. Kuna mtu anasumbuliwa na mafua, napofundisha hapa ati kuna mtu anasumbuliwa na mafua, na nitapomaliza kufundisha nitaomba utanitumia message au unipigie simu, nitaomba na wewe na Mungu atakuponya. Sasa kwa kazi ya watumishi wa Mungu ni kutaka kujua. Menjo Yesu anasema mchungaji anajua kondoo na kondoo inasikia sauti yake. Lazima huyu ameokoka, kwa nini hana kazi? Huyu ameokoka, kwa nini haolewi? Huyu ameokoka, kwa nini mambo yake yanaenda kombo kila siku? Ndio kazi ya mchungaji, ndio kazi ya watumishi wa Mungu, kwamba tumepewa vision na maono yetu. Number 1 ni kusudi kuwarudishia watu wa Mungu sanduku ya agano. Namba 2, kuhakikisha maadui wote wanawazingira watu wa Mungu wametoroka. Ndio Bible inasema baada ya Daudi kutimiza makusudi ya Mungu ndio aliweza kufa.
Nina shauku kama Biblia ingeendelea kuandika, waseme siku ya mwisho baada ya Dr. Frank kutimiza makusudi ya Mungu, ndio Dr. Frank aliweza kudedi. Na kitu ya tatu Daudi alifanya, kwa sababu tayari hawa watu wana Mungu. Namba 2, wamepiganishwa maadui wote. Kwa hivyo hawa watu walikuwa na afya nzuri, hawa watu walikuwa wamebarikiwa, hawa watu walikuwa na ndoa nzuri, hawa watu kila kitu kwao ilikuwa shwari. Daudi akakusudia kumjengea Bwana hekalu. Hata kama Mungu alimzuia asijenge, lakini Daudi yeye na watu wale, kwa sababu walikuwa wamebarikiwa, Daudi alihakikisha ameacha, amechanga kila kitu ya ujenzi. Kazi ya Solomoni ilikuwa tu ni kujenga, lakini kila kitu kilikuwa tayari tayari. Watu wakiwa wamebarikiwa, watu wakiwa wameinuliwa, watu wakiwa na afya njema, wanaweza kusimama na kazi ya Mungu, wanaweza kusapoti kazi ya Mungu, wanaweza kufanya mambo makubwa kwa kazi ya Mungu. Lakini hawezi kuambia watu wasimame na kazi ya Mungu bila kushughulikia maadui. Hawezi kuambia watu wabariki kazi ya Mungu bado na wao wanateseka na pepo ya umaskini. Na haya mambo tatu Daudi alifanya, ndio Mungu alisema nimepata. Baada ya Mungu kutubariki, baada ya Mungu kutuinua, baada ya Mungu kutufanyia mambo makubwa, God is businessman. Mungu anakubariki kusudi ubariki kazi yake. Mungu anakuinua kusudi uinue kazi yake. Mungu anakufungulia milango kusudi umfungue. Biblia inasema kile unataka mtu akufanyie huwa wa kwanza kufanyia. Na Mungu anasubiri hatua unamfanyia ndio anaanza. Sasa ukimsogelea naye anakusogelea. Ukisimama na kazi yake naye anasimama na kazi yake. Ukiinua kazi yake naye anainua kazi. Hivyo ndio Mungu. Kwa hiyo Mungu atubariki bure, Mungu atuinue bure, Mungu atufungulie milango ya kazi bure, Mungu anaifanya na sababu na makusudi maalum. Na Daudi alipowekwa mfalme aka-understand, akaelewa kitu ya kwanza inahitaji watu wakuwe na Mungu. Na Mungu anapotuita sisi anatuchagua sisi. Mahali pote Bwana anatutuma, Bwana anataka watu wa hiyo sehemu na hiyo mahali watu wapokee roho wa Mungu. Lakini namba 2, Mungu anataka tuhakikishe wale watu matatizo yote inawazingira, maadui inawazingira, waondokane na maisha yao. Lakini namba 3, wakishabarikiwa wanapata amani, baraka isikwamie kwao peke yake, wao pia waweze kubariki na kusimama na kazi ya Mungu. Lakini kitu ningependa kugusa na kupenda kusema, maono tunasema ni ya Mungu, malengo ni ya binadamu. Naweza kujiwekea hii mwaka malengo, nasema nataka kununua nyumba Kongo. Naweza kujiwekea hii mwaka malengo. Nilipoenda Marekani hapa mara ya mwisho, wenzangu walikuwa wananiambia kule, "Dokta, nunua nyumba, kuwa na nyumba." Na nilishawishika, niliona Waafrika wengi wananunua manyumba, wanajenga manyumba ile ya zamani na wanaitengeneza na kuirekebisha, kuifanya kuwa nzuri. Na niliporudi nikaanza kuongea na mke wangu, naambia, unaonaje kama na sisi tukununua? Sasa kama tutanunua, hiyo haitwi maono, inaitwa malengo. Malengo ni mipango ya binadamu, maono ni mpango wa Mungu. Na malengo mtu anaweza akaitimize binafsi, lakini maono ya Mungu haitimizwe na mtu mmoja. Na mara mingi ndio maana maono inakosa kutimia leo na kufanikiwa, kwa sababu watu wengi wanataka kufanya maono ya Mungu peke yao. Lakini ukisoma kuanzia Biblia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo, hakuna mtu alipewa maono na akaitimiza binafsi. Naweza kupatia mifano karibu 5, maybe nikupatie. Naweza kupatia mfano ya kwanza, Nuhu alipewa maono ya kujenga safina, ni Mungu aliongea naye. Lakini ukisoma Biblia, Nuhu hakujenga safina peke yake. No. Naweza kupatia mfano na huyu wa pili alipata shida kwa sababu alitaka kutimiza maono peke yake. Musa amepewa maono ya kwenda kuokoa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka Kanaani.
Na njiani alipotaka kujaribu kutimiza maono peke yake ilishindikana. Mungu akamshauri, akamwambia, mimi sikukwambia utatimiza maono peke yako, chagua watu wa aina na aina na aina, ndio maono itafanyika. Naye nikupatie mtu wa tatu, Yesu ametoka na maono yake mbinguni. Katika kitabu ya Isaya 6, Mungu anambia nani tumtume duniani kwa ajili ya kuokoa mwanadamu? Hiyo ni vision. Yesu akasema, Baba, niko hapo, nitume. Lakini Yesu alipofika duniani, elewa ni mtu kweli, mwana wa Mungu kweli, Mungu kweli. Alikuwa na karama zote za kiroho, alikuwa na huduma zote, alikuwa na utendaji. Kwa hahitaji mtu kama kuimba, anajua kuimba, kama kuhubiri, anajua kuhubiri, kama miujiza anafanya, kama unabii anafanya, iko na vyote. Lakini alijua hata anakuwa na hiyo yote, maono haitimizwi na mtu binafsi. Na mtu yote atajaribu kutimiza maono peke yake, hayataenda mahali popote na hatatimiza hiyo maono. Tukienda mtu mwingine alipewa maono, Saul alipewa maono, lakini utakuta Paul akikutana tu anakokota Timotheo, anakokota, kwa sababu maono haitimizwe na mtu mmoja. Maono yote ya Mungu inakuwa na watu wa aina nne kusudi maono itimie. Nikupatie tu mfano rahisi, maono ya Yesu, kwa sababu bila sasa kwa kupita kwa kufika kwa Baba mpaka tupite mule yeye alipita. Kwa sisi kufanikiwa, kwa sisi kufanya mambo vizuri, lazima tufanye vile Kristo alifanya. Mbeba maono, maono yote lazima inakuwa na mbeba maono, na mbeba maono ya Yesu ilikuwa ni Yesu, kwa sababu yeye Mungu aliongea naye, Mungu alisema naye. Na inawezekana wewe unanifuata na kusikiliza, Mungu amesema na wewe, ameongea na wewe, amekuambia kitu fulani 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 fulani, lakini hata kama umepewa hiyo, haijakupatia kibali kwamba wewe utafanya hiyo maono peke yako. Never. Maono haitimizwe na mtu binafsi. Number 2, Yesu alipokuja duniani akaanza kuita watu, na katika watu alioita akakuwa na watu 120, lakini kati ya watu 120 akachagua mitume 12. Hao walikuwa wanawaita nguzo. Hawa tunaita member associate. Member wale wanashirika, wale wanajua kila kitu. Mbeba maono, mbeba maono anawaelezea, mimi nakuja hapa, maono ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hawa ndio wanasimama na maono, nguzo ya maono. Na utakuta hawa ndio walibaki na Yesu, hata fujo ilikuwa inatoka, wao wanasimama, kwa sababu wanajua wanatoka wapi, wanaenda wapi na wako wapi. Kwa hiyo wanaitwa member associate. Hawa wanashirikishwa kwa kila jambo, wanaambiwa kila jambo, wanajua kila jambo. Lakini namba 3, utakuta memba ya tatu ya Yesu. Ukisoma Luka sura yake ya 8 mstari wako wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema kila mahali Yesu alikuwa anaenda anahubiri habari njema, lakini alikuwa anafuatana na wanawake wanawataja majina 12, lakini wanataja wanawake wale walikuwa Mariamu, Magdalena nini. Na hao wanawake kazi yao hawakuwa mitume, lakini walikuwa wanasimama kusapoti kazi ya Yesu na mali zao. Shughuli yote hapa duniani, iwe maono ya Mungu, iwe maono ya kazi yote hapa duniani kusudi ifanikiwe, inahitaji pesa. Biblia inasema kwa kuingia mbinguni inahitaji Roho Mtakatifu, lakini jibu ya kila kitu hapa duniani ni pesa. Sasa tunapotaka kufanya kazi ya Mungu, kunakuwa memba watatu wanaitwa member support, wale watasimama na hiyo kazi. Lakini namba 4, memba wa 4, nakuta Yesu ndio alikuwa mbeba maono, lakini memba ya pili, member associate, mitume 12. Lakini memba ya tatu, member support, wanawake na watu wengine walisimama kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Lakini memba ya 4 tunaitwa wale waliokuwa wanahudumiwa na hiyo maono, wakina vipofu waliona, wakina Lazaro, viwete, nani, watu walifufuka, wale wenyewe watahudumiwa na hiyo maono, tunaitwa member effective. Wale wenyewe hiyo maono itakuwa baraka kwao, Watapona kupitia hiyo maono, watabarikiwa kupitia hiyo maono, watasaidiwa. Tuseme upewe maono ya kulea mayatima. Sasa wale mayatima ndio member effective, wale kuna wahudumia, wanakula, wanasomeshwa. Kwa hivyo wale ndio wanahudumiwa na hiyo maono. Lakini kutakuwa watu wenyewe wanakusupport kwa sababu kuna maono ya kusaidia kulea mayatima, kusomesha mayatima. Kuna watu wale watakuwa wanakubariki na pesa unawahudumia naye. Lakini kutakuwa wale watu unaunda nao team ya administration, utawala yako, wale wanasimamia kitengo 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 kusudi hiyo kazi ifanyike vizuri, member associate. Kisha na itakuwa wewe mwenyewe mbeba maono ule Mungu aliongea na wewe kwa ajili ya kuweza kusimamia mayatima. Lakini kusudi maono itimie, sikiliza, Mungu anapatia mtu vision, anakuonyesha uko na watu na kondoo wengi. Hiyo ndio Mungu anaonyesha. Anakuonyesha kuna mkutano kubwa, lakini Mungu anajua kama vile Mungu alimchagua Daudi kuwa mfalme. Sasa kusudi atimize hiyo ufalme, Mungu kusudi utimize hiyo kuwa na kondoo, ndio Mungu anatubariki na vitu ngapi? Karibu vitu tatu. Anatubariki na utumishi, huduma. Yote ilikuwa naongea. Na utakuta Daudi kwa sababu Mungu alimchagua, amempaka mafuta kuwa mfalme. Utakuta Daudi kuna vitu mbili ya haraka alikuwa nayo. Kitu ya kwanza tu, Daudi alijua kucheza kinanda. Hakwenda shule, lakini akajikuta tu anajua kucheza kinanda. Unisikilize vizuri. Mtu wote iko duniani anayeokoka asiyeokoka, Mungu akimuumba tu anazaliwa na anaanza kukua, kuna kitu anajua, hata kufunzwa anajua. Na kama mtu anataka kufanikiwa kwa maisha, mtu anafanikiwa na kile kitu anajua. Lakini kama mtu anataka kufeli kwa maisha, mtu anapambana kufanya kile ajui na anaacha kile kenye anajua. Ukisikia tu mtu asema ajui, kwa hivyo anaacha kile anajua, anakikataa, anapenda kufanya kile ajui, au anataka kufanya kitu mwingine ajui, anajua, ndio yeye anataka kufanya. Na kama unataka kufanikiwa kwa maisha, mtu anafanikiwa na kitu anajua. Kwa wale wako wananifuata hapa, kuna watoto yangu wanajua kabisa mimi sijaandaa yake kwa kufundisha. Nasema nakaa chini ndio naanza kusoma Biblia, napanga nitahubiri hivi, nitahubiri. Never. Sifanye kitu kama hiyo. Mimi naomba tu. Usiku nitaomba, mchana nitaomba, Mungu atasimama. Kama hivi niko nawafundisha, nimeomba tu mchana. Lakini sikukaa mahali sasa ndio naanza kuandaa sasa nitafundisha hivi, nitafundisha hivi, taende hivi. Ni kitu tu najua. Na nimewaeleza vizuri na naenda mbali, mimi siwafichi. Nina vyeti ya vyuo yote ya yenyewe imeniwezesha kufungua chuo. Lakini mimi kama mimi sijawahi kukaa kwa mbali, kukaa kwa benches nikifundishwa kwa shule ya Biblia. No. Lakini nilipoanza kufundisha kwa vyuo ya Biblia, watu waliponisikia na kufundisha kwa maconference wakajua mimi nimesoma. Chuo ya Biblia moja ikaniita kuwa mwalimu. Na nilipofundisha na bila kuniuliza vyeti, walipokuja kugundua nikatoka best teacher, mwalimu bora kwa hiyo shule. Walipokuja kugundua sina vyeti, ndio wakaanza kunipatia vyeti ya heshima. Na nafundisha masomo yote ya theology yote. Sasa wewe una kile unajua, mimi nina kile najua. Hakuna mtu ajui, kila mtu ana kile anajua. Na kwa mtu kufanikiwa na kuinuka, kitu gani ilimtoa Daudi kule mashambani? Kwa sababu walikuwa wanatafuta mchezaji kinanda anayejua kucheza kinanda, na hiyo kinanda itatoa mapepo. Na baraza ya mawaziri ilipowekwa kikao, walipoona mfalme Sauli anasumbuliwa na pepo, wakamshauri tutafute mtu anayejua kucheza kinanda. Unajua kinanda mingi ni ya kuburudisha, lakini ya Daudi haikuwa tu, hawakuwa wanatafuta kinanda ya kuburudisha, walikuwa wanatafuta atakayecheza kinanda keyboard yenyewe inaweza kutoa mapepo. Wakasema tumemuona mwana wa Jese, hata kama hajaingia shule, hata kama iko vijijini, haiko capital city, hata kama ametoka kwa familia maskini, hata kama wazazi wake hawamjali, lakini anajua kucheza kinanda.
Na kila mmoja kati yetu ana kile anajua. Na kama unataka kuinuka, na kama unataka kufanya mambo makubwa, fanya kile unajua. Na kama unataka kufanya maono yako hata siku moja isitimie, ngangana na kile haujui. Itakuletea shida. Ndio kama tuseme unangangana na kuhubiri, ujue kuhubiri, utapanga hii, unaandika andika, unaona ni mbaya, unaiacha kwanza. Unachukua ya pili, unapambana, unaona ni mbaya, ni time. Hata baada ya kuandika unapanda naye kwa madhabahu, kufika kwa madhabahu yote unaisahau, yote yote. Kama unataka kufanikiwa kwa maisha, fanya kile unajua. Na kile unajua unapokifanya watu wanakuambia. Ukikifanya kila mtu anakupongeza, unaimbaka vizuri, unahubiriaka vizuri, unaombeaka watu vizuri, unajua kushauri watu vizuri. Hata Yesu kwa kufanikiwa hakupenda kuwa mjinga sana afeli, akauliza wanafunzi wake, akasema watu wanasema mimi ni nani? Angalia, usiseme wewe peke mimi najua kuhubiri. Watu ndio waseme unajua kuhubiri. Usiseme wewe mwenyewe mimi naweza, mimi ni mtu. Watu ndio waseme unajua kuchunga. Usiseme ni mwimbaji maarufu, watu ndio waseme. Yesu akasema watu wanasema. Na inahitaji kujali na kile watu wanasema kuhusu wewe. Wanafunzi wake wakamwambia, wamoja wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni fulani, wanasema wengine wewe ni mmoja wa manabii. Akasema wale ni wa mbali. Nyinyi wenyewe natembea na nyinyi kila siku, asubuhi, mchana, jioni, usiku, mnaniona. Nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Unajua wale wenyewe wanakuona kila siku vile una act, vile unafanya, vile unaongea, ndio wanajua nini potential gani iko ndani yako, nini na nini iko ndani yako. Sasa kama mtu anataka kufanikiwa, kama mtu anataka kwenda mbali, kama mtu anataka kutimiza kile Mungu alionyesha maishani mwake, anakifanya kutokana na kile anajua. Lakini ukitaka kufanya vitu kutokana na kile haujui, kwanza hutapata kibali. Hakuna watu watasimama na wewe, hakuna watu watakufuata. Lakini ukifanya kile unajua, unajua kitu Yohana Mbatizaji alikuwa anajua ni kuhubiri na kubatiza, na hakuwa anahubiri mjini na hakuwa anabatiza mjini, watu walikuwa wanamfuata kuliko. So kile unajua watu watakutafuta, watakufuata, na utakuwa na heshima na utainuka haraka. Kama mnaona vitu kwa shule yetu hapa, tuna wanafunzi kutoka Marekani, tuna wanafunzi kutoka Ulaya, tuna wanafunzi kutoka Afrika. Kwa nini wanafuata? Kwa sababu tunafanya kile tunajua. Lakini kando ya kufanya kile Daudi alikuwa anajua, Daudi alikuwa na sifa ya pili. Napenda kushauri kitu fulani na nataka ufanikiwe kwa maono Mungu amekupatia. Daudi alipopelekea ndugu yake chakula walipoenda kwa vita, Wafilistini waliinuka kuwapiganisha Waisraeli. Na hiyo ni picha tu, kila siku shetani anainuka kupiganisha watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawaanzi kupiganisha shetani, lakini shetani anatupiganisha kila siku. Sasa Biblia inasema kaka yake na David na Daudi watatu walienda nao kwa vita. Baba yake akamshauri kupelekea ndugu yake chakula. Yeye ni mtoto mdogo, miaka 17, hajawahi kuingia training ya vita, yeye si mwanajeshi. Na alipofika kule, alipopeana chakula tu, Goliath akatokea. Kuanzia Saul ni mwanajeshi mfano mkubwa wa majeshi yuko pale, Jenerali Abner, ndugu zake makapteni nini wako pale. Lakini walipoona Goliath anapojitokeza, akasema tusipigane vita ya muda mrefu, mtoe mtu mmoja na mimi nimejitokeza huko, mkiniua si tunakuwa watu mwenu, lakini mimi nikiwaua nyinyi mnakuwa watu mwenu. Biblia inasema Daudi alipoona wakamuonesha, walikuwa wanaenda kupigana vita, lakini kukajitokeza jitu, hakuna mtu alikuwa tayari kuanza hiyo vita. Naelewa maisha ni vita. Kitu yote kabla hujaanza kuzifanya unaona ni kitu rahisi, lakini jaribu kuianzisha, ndio utaangalia vitu utakutana nayo. Kabla hujaanza kanisa, sisi tumefungua makanisa karibu kila nchi, tunaenda hapa tunafungua, lakini kabla hujaanza unaona nitaanza hivi, nitaanza, watu watakuja, itakuwa haraka. Jaribu kuanza, Kabla hujaanza unaona kuna ukumbi unapatikana haraka, lakini siku utapokuwa kuanza ukumbi haipatikani. Lakini ukumbi kupatikana, wale watu waliokuwa na kushawishi tuanze, hautaona hata umoja, wote wanatoroka. Maisha ni vita, na kwa kufanikiwa kwa maisha lazima ujitayarishe kukubali kupigana vita kuliko kuogopa vita. Kwa kufanikiwa kwa maono, hata kile Mungu aliongea, lazima uwe ready kwa vita. Lakini hawa wanajeshi walisomea jeshi, lakini wako tayari kupokea mshahara, lakini hawako tayari kupigana. Na Daudi akajitokeza, akaambia mimi niko tayari. Alikatazwa na ndugu yake, alikanywa na ndugu yake, akakanywa na wanajeshi. Walipompeleka kwa mfalme, mfalme pia akamvunja moyo, akamwambia huwezi. Unajua kwa nini wale wote hawakuwa wanataka kupigana na Goliati na ni wanajeshi? Kwa sababu Goliati alikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza ya Goliati, alianza vita akiwa mdogo. Kwa hiyo na iko sasa mtu mzima, kwa hiyo ana experience. Ogopa mtu aliye na experience. Na hata kazi ya dunia ukiitafuta, hata umetoka kumaliza chuo, wanakuuliza uko na experience. Unaweza kuona uko na degree, una masters, wanakataa kuchukua we, lakini wanachukua mtu yuko na diploma lakini akiwa na experience. Kwa hivyo Goliati alikuwa na experience ya vita. Lakini namba 2, sifa ya pili ya Goliati ndio ilikuwa inatisha. Tangu iko mtoto mdogo, ameanza vita mdogo mpaka mtu mzima. Hakuna vita Goliati alipigana na akapigwa. Yeye anapigaka, anashinda. Kwa hiyo kujitokeza mbele ya Goliati ni kujipeleka kuwa marehemu. Na hii ndio kila mtu aliogopa. Lakini Daudi hata baada ya kukatazwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yeye aliendelea kusisitiza. Na mfalme akamwambia nini? Basi enda. Kwa hiyo kitu ya pili, Daudi alikuwa anapenda kupigana vita. Angalia, kile unajua unaweza ukafeli nacho kama una sifa ya pili, kama ukipendi. Kitu chochote hata ukijua kama ukipendi, hautaruka hata kizingiti moja, obstacle yote utakwama. Kwa wewe kuoa, kama uko hapo umenifuata, uko mwanaume umeoa. Kwa wewe kuoa mwanamke, kabla hujaoa kila mtu alikuwa anakushawishi unafika umri wa kuoa, unahitaji kuoa. Lakini siku ulipenda msichana fulani na kumuonesha, kuanzia hiyo siku watu hapana yeye, hapana yeye, hapana yeye. Msichana anamwambia yule kijana hafai, kijana anamwambia yule msichana hafai. Lakini mlivuka hiyo vizingiti yote, obstacle yote mpaka mkaoana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mlipendana. Na chochote kile tunataka kufanya hapa duniani kwa kufanikiwa lazima tukipende. Tutakutana na vizingiti ya aina mbalimbali, obstacle hili. Hakuna, ukianza kufanya kitu unaanza na mwanzo mpaka mwisho, hakuna kizingiti. Rudisha mguu yako nyuma. Hiyo kitu si mapenzi ya Mungu. Kazi ya Mungu, vitu vilio na mapenzi sawa sawa na mapenzi ya Mungu vinapiganishwa na shetani, kwa sababu mapenzi yote ya Mungu inaharibu mapenzi ya shetani. Sasa kwa hivyo, ukiwa na maono lazima uhakikishe una sifa mbili kubwa nzuri yenyewe inaweza kusababisha maono itimie. Number 1, sifa ya kwanza, ujikague wewe mwenyewe, nini najua, na kile unajua watu wanakuambia. Kama uko mhubiri, kisha kuhubiri, unahubiri yaka mzuri, unajua kuimba, unajua kucheza, kile watu wako na kusifu nacho ndio fanya, utaenda mbali. Lakini uking'ang'ana na kile watu hawakukubali, hawakusifu, hauende mahali popote, itakataa. Namba 2, nikishajua sasa mimi najua hiki, ndio najua, lazima nikipende. Ukipenda, kama wewe unajua ni mfanya biashara, unaweza ufungua duka na mteja asije, lakini kama unaipenda utaendelea, kesho kesho kutwa utaendelea, na baada ya miaka 2 wateja watapatikana. Lakini kitu yenyewe upende, kukitokea tatizo kidogo tu, unaona nilikuwa napenda kuanza kanisa, wakanifanya hivi, wakanifanya hivi, unaachana nao mara moja, unalalamika, unalalamika. Nikiwa hapa niliwaambia, sijui kama nimewaambia, lakini watoto wangu wanajua. Tangu tuanze kufungua makanisa, nimefungwa mara 2 jela. Beni katika nchi ya Kongo nilifungwa mwezi mzima kwa sababu ya Injili.
Lakini nilipotoka jela tuliendelea na kazi ya Mungu. Mombasa, Kenya, nilipokwenda kufungua kanisa, tulianza kanisa mwezi 3 ikapata watu 72. Wivu ya watu, nilipasuliwa passport. Walienda kuita polisi CID. Wakanyang'anya passport, wakaichana chana, wakaiweka kwa mfuko. Nilifanya jela miezi 2. Nilipotoka jela tukaendelea na kazi ya Mungu. Nimewekewa sumu mara 3 kwa chakula kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa kama hatupendi, unaachana na hiyo kitu. Lakini tunafikia kilele ya maono. Daudi alikutana na upinzani ya kila aina. Hakuna kitu utafanya hapa duniani bila upinzani. Lakini tunavuka hiyo upinzani wote kama tunapenda kile kitu tuko nafanya. Na lazima tupende maono Mungu alituonesha. Na kusudi hiyo maono itimie, lazima natumike hiyo maono kulingana na kile kitu mimi najua. Na unahitaji kuwa najiuliza kila siku, nini najua? Na hata si ya kujiuliza, kwa sababu watu watakwambia. Kile unajua lazima watu waseme. Kile unajua lazima watu wakiongelee. Kile unajua lazima watu wakukubali kwacho. Na achana na kile haujui, kitakupotezea wakati. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Sema nilikuwa nafundisha kuhusu vision. Naongea nasema maono ni mzigo. Mzigo Mungu anapatia mtu. Na maono si ya mtu, ni ya Mungu. Na ndio maana unahitaji kujihadhari uifanye kulingana na vile anataka. Ndio nakwambia Daudi baada ya kutimiza maono, makusudi ya Mungu, alitenda. Lakini nakwambia kwa maono unahitaji kujihadhari. Maono haitimizwe na mtu binafsi. Maono inatimizwa na kikundi ya watu. Lakini katika hii kikundi ya watu kukiwa aina nne ya memba. Kunakuwa mbeba maono, hiyo leader, member associate, member support na member effective. Lakini nakwambia kwa kutimiza maono mtu anatimiza na kitu kile anajua. Kile najua. Na kile unajua watu wanakitaja, wanakiongea, wanakuambia. Lakini katika kile unajua, hata utumike upende usipende, unahitaji kujiandaa kwamba kitakutana na upinzani. Yesu anasema tangu Yohana Mbatizaji aje hapa duniani, ufalme wa Mungu unanyakuliwa kwa nguvu, si kirahisi rahisi watu wakusikilia huruma. Inanyakuliwa by force, kwa nguvu. Shetani akikupiga na mkono wa kushoto, mpige na mkono wa kulia. Akikuangusha, akikushinda mwaka uliopita, hii mwaka nao mshinde. Kwa hiyo ni vita, ni mapambano. Na ndio bila sasa sisi ni washindi na zaidi ya washindi kwa yale aliyeshinda Mungu. Maisha ni vita. Na wale wanafanikiwa tu hapa duniani wale wamejiandaa kwa kupigana, sio wale wanajiandaa kwa kulia, sio wale wanajiandaa kwa kulalamika, sio wale wanajiandaa kwa kunungunika. Hawezi kufanya kitu chochote na hawezi enda mahali popote. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.